Mambo vipi mazee?
Mambo safi labda.
Habari ya leo.
Taratibu jamaa.
Jamani, niko Geita hapa, niko na baadhi ya wanachama wa CCM, niko na baadhi ya wanachama wa Chadema, ambapo nataka kujua mambo mawili matatu kuhusiana na siasa inavyoendelea katika mkoa huu wa Geita. Jitambulishe afu tuambie hali ya siasa ikoje hapa.
Kwa jina naitwa Abel Wilfred, natokea mkoa wa Geita.
Vipi Geita, vipi kisiasa, mambo yanaendaje hapa?
Geita kisiasa kwa kweli hali ni nzuri, utulivu upo. Sawa. Utulivu upo na mambo yote yanaendelea kama kawaida.
Unamaanisha nini unavyosema kwamba utulivu upo?
Amani ipo, watu wanafanya siasa za utaratibu, siasa zenye akili timamu. Japo yapo zipo lapsha lapsha kidogo kidogo, lakini mambo yako sawa sawa.
Unaonekana unavyoongea wewe ni Chadema halisi.
Ni kweli kabisa.
Vipi? Tuambie, jana mambo yamejiri hapa, Lowassa amepita hapa, nini kimefanyika?
Lowassa amekuja, watu wamempokea, watu wamemsubiria. Sawa. Alikuja muda umechelewa, baada alipiga mikutano mitatu nje, alipiga Chato, alipiga wapi hapa Simiyu, akaja hapa Geita akapiga, japo mkutano ulikuwa umechelewa, muda ulikuwa umeisha, akaona asivunje ratiba, watu wakawepo pale wakamsubiria, akasema akaondoka, atarudi mara ya pili hapa.
Vijana wengi wana imani katika mabadiliko, wanasema wana imani katika mabadiliko. Vipi nyie hapa Geita mnahitaji mabadiliko ya nini?
Hapa mabadiliko yapo na tunahitaji mabadiliko. Kwanza tuna miaka 50 tuko hapa toka nchi inapata uhuru, miaka 52 leo. Hatuna maji, tunakunywa maji ya Rwenge, maji ya visima.
Lakini tumesikia kwamba Geita ni kambi ya CCM, hili unaliongeleaje?
Sio kweli.
Tunahitaji mtu wa CCM. Nani mtu wa CCM hapa? Mtu wa CCM. Mtu wa CCM. Mtu wa CCM. Vipi mzee, mambo vipi?
Mambo poa bro.
Jamaa wanasema wamesha kuteka Geita hapa CCM.
Sio kweli, hawawezi.
Niambie vipi CCM ikoje?
Hawawezi bro.
Hali ya siasa ikoje hapa?
Hali ya siasa sisi tuko poa na tumejipanga kimashambulio ile balaa.
Nimeona mabango yameandikwa hapa kazi tu. Vipi, unasemaje?
Hapa ni kazi tu, Magufuli kwa kwenda mbele.
Hivi jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Hashim, mkazi wa Geita hapa.
Niambie hali ya siasa ikoje hapa?
Hali ya siasa imetulia tuli tuli. Hali ya siasa imetulia tuli tuli, na hapa tunasubiri ushindi tu kwenda kwetu. CCM oye! Haina mjadala.
Jana Lowassa amepita hapa na ameongea na wananchi kwamba atafanya nini. Hili vipi?
Jana Lowassa, cha kwanza kuna watu wengine wamerudisha kadi. Kwanza watu kawashindisha njaa. Kaka tokea saa 2 asubuhi amekuja kufika saa 1. Mimi ndo naongea. Subiri. Jana watu wamemsubiri sana, hajaongea neno lolote lile. Hajaongea. Muda mwafaka ilikuwa ni saa Yeah.
Mimi subiri, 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 subiri. Baadhi ya watu wanapiga makelele kwamba si kweli. Vipi? Wawe kimya kwanza ili uongee, au sio?
Wasubiri kwanza niongee.
Sema kidogo.
Ni kwamba Lowassa kachelewa sana kufika hapo, wala hajaongea. Kaongea neno moja tu, Magwangala nini. Watu wote ni wachimbaji, ongelea siasa vitu vinavyotakiwa. Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia Lowassa amekuja hapa akapunga mkono dakika mbili akaondoka?
Kaondoka, hajaongea chochote. Baadhi ya wananchi, baadhi ya wanachama kwanza wameshalalamika na wamesharudisha kadi. Hajaongea chochote.
Haya, Chadema wako wapi hapa? Chadema.
Kaongea nini?
Vipi? Jamaa jana hajaongea kitu. Unasemaje?
Jamani, kweli hakurudisha kadi.
Huyo hapa Chadema.
Acha niongee.
Chadema uko wapi? Huyo hapa, huyo hapa. Ehe, mjo mdo. Vipi Chadema jana inaonekana Lowassa hajaongea kitu hapa mjini.
Kwa ujumla yeye aliongea, unaona, na watu wanamkubali sana, na katika kundi la watu waliokuwa wanatokea kwenye mkutano, kwenye watu 100 wanapopita, unapokuta mwanamke mmoja yuko kwenye kundi la watu waliokuwa wanatokea kule, wakisema CCM oye, ananyosha mwanamke mmoja.
Ehe. Yeah. Yeah. Eh.
Na maana wanaume wengi wako hapa hivi, unaona.
Eh.
Lakini ukweli ni kwamba hapa chama cha Chadema kinakubalika sana.
Eh. Kwa hiyo mnataka kuniambia ndugu zangu wa Geita kwamba hapa sasa Chadema inachukua jimbo hili? Okay, basi tutulie. Tutulie basi. Tutulie basi. Tutulie basi. Tutulie basi. Tutulie, tutulie, tutulie. Tuje kwa huko nyuma. Tutulie. Naomba uniambie nyongeza yako.
Mimi kwanza la nyongeza nasema hivi, Ulishaona wapi siasa inafanywa mara mbili? Kama katuahidi Lowassa anakuja jana. Tena kwa nini tena atuambia kwamba atarudi? Kama jana amefika, amemaliza zamu yake. Sio kama tena arudi amekuwa Yesu.
Haya, niko na jamaa hapa. Unaitwa nani? Jitambulishe, unasema.
Naitwa Chifu Ibenenge, mtoto wa Presida Azuka.
Niambie.
Sasa bwana mkubwa, ni kwamba hakuna ratiba ya tume ya uchaguzi inayoruhusu kurudi mara mbili mgombea urais.
Angalia kamera kule. Kwa hiyo hii imetoka.
Hii ina maana hii imetoka. Hawezi kuja kutuambia kwamba eti nimechoka, muda umekwisha. Ratiba ninayoiongea ndio hiyo. Aliongea vitu viwili. Mama ntilie, aliongea mama ntilie, alafu akaongea Magwangala atajenga benki maalum. Alafu alipokuja kusema kwamba atarudi, atakuja kuongea nini?
Sasa labda nikuulize tu, Magufuli bado hajapita mjini hapa.
Ndio. Ndio.
Mnajiandaaje kwa ajili ya kumpokea Magufuli?
Huyo ndio rais. Huyo ndio rais. Yaani ina maana huyo ndio rais.
Asante sana ndugu zangu, ni kwamba nilikuwa na wanachama mbalimbali hapa wa Chadema, nilikuwa na wanachama mbalimbali wa CCM ambao walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na mchakato mzima wa siasa unavyoendelea. Asante, tukutane tena baadaye.